Momo anamsaidiaje Dube? Au kwa kuwa siku ile walikusindika kwamba wewe ni mwananchi, wakina Ally Kamwe hapa ndio kaamua sasa kuyavaa majukumu ya wananchi sasa kuamua kumsaidia Prince Mpumelelo Dube. Na kwa nini unaamini Dube anatakiwa kusaidiwa? Kwa nini uamini kwamba Dube anatakiwa kuongeza juhudi mazoezini na kwenye mechi?
Ajua kuna hali, kuna juhudi ambayo ni shule ya msingi. Alafu unajua ukimwangalia Dube unaona kabisa mwenyewe ana juhudi, anatamani kufunga. Yaani ukimwangalia Dube mwenyewe, yaani kwamba unajua kuna mtu I don't care. Kuna hali inamkuta hata ajali. Alafu mtu anaona kabisa huyu mwenyewe anaumizwa na ile hali, isipokuwa hawezi kuonyesha nini kama mimi naumizwa na ile hali. Ile hisia zake unaona kama da, mimi sio Dube yule ambaye Ali Dube ingekuwa atumjui. Ndio tumemwona Yanga tukasema Yanga amepigwa. Chanzo ile Yanga baba amechukulia jeraha sasa ndio. Lakini Dube huyu anafahamika toka alipokuwa Azam. Ni majeraha tu ndio amefanya Dube asiwe top scorer katika nchi. Majeraha tu. Lakini sio performance yake. Dube huyu anafahamika, kashaadhibu Yanga, kashaadhibu Simba. Dube huyu tuko tunaona kabisa Dube huyu popote pale unapompiga mpira aina beki mmoja ili watatu anaweza kuondoka nao. Dube huyu kaja Yanga, tumemuona kati Yanga naanza Dube pre-season, ulimuona Dube hapo kwa moto pre-season muone mpaka kuja kwenye ngao Dube ulimuona eh? Tulimuona shughuli yake kwenye ngao eh? Dube afunge lakini sio katengeneza nafasi, nakumbuka eh? Dube unaimuona huyu na Azam mwenyewe kapiga bonge moja la bao, lakini kadri ambavyo siku zinazozidi kwenda mbele ndio giza kwake kunafanyaje linaongezeka.
Okay.
Sasa kuna wakati unajua kuna ile hali ya kimchezo kwamba striker labda ukisikia striker anapita wakati mgumu, mfano kama kumbuka Mayele kipindi kile alikaa michezo mitano bila kufunga, si ndio? Lakini mitano hiyo ulikuwa unaona kabisa vurumai zake uwanjani unaziona, ila kwa afungi tu. Huo ndio wakati mgumu. Sasa Dube yeye sio tu afungi na mpira yenyewe kabisa kausahau. Si umefahamu vizuri? Maana kuna ile kufunga at least. Yaani Dube uone kabisa kwamba yaani huyu ni striker. Alafu sasa unaona Dube kwa hivi hajaumia Yanga, hana jeraha. Yaani hayupo. Mfano kama juzi uliona kuna mpira fulani kapigwa counter ile. Kaikiwa na sisi pap Dube beki yule mmoja kabaki tabu ya wenzake. Unamjua Dube? Mpumelela. Ange screw kule. Lakini ule mpira alivyopiga mpaka kwa juu ya control mguu gani? Kushoto ama kulia? Chali kaenda chini. Yaani hayupo. Na hata mwalimu kumwacha amaliza mpaka anamwacha mwalimu amaliza mpaka dakika 90. Ni labda kumtafutia kitu fulani hivi ambacho yani kimrudisha kwenye mchezo. Kachora che kaandika mpaka t-shirt ile t-shirt nyeupe aliandika paka kuna kitu mle ndani, lakini akamwambia wewe utaivulia chumbani. Mashabiki hawaoni. Kwa hiyo na asikwambie mtu husda zipo, hasadi zipo. Sababu Dube usajili wake haukuwa usajili wa kawaida. Ni tishio kwa wenza wake anacheza nao, na pia ni huzuni kwa alipotoka. Unaona vitu viwili hivyo. Huzuni na tishio. Ni tishio kwa aliwakuta pale. Kamba Mpumelela. Mtu Mpumelela. Sawa nzuri. Na mpaka Yanga jua kumchukua Dube maana walikuwa na uwaba striker. Na walikuwa na wish kubwa kwa Dube. Sio tu viongozi, hata wewe mwenyewe Ali, wewe unajua sababu ulikuwa una wish kama Dube kaja pale. Sasa kukosa magoli basi. Si ndio eh? Lakini from nowhere tunaona mtu bo. Kuna kushuka na kuporomoka kabisa. Yaani kaporomoka.
Chamanza alikuwa anasema anamzimia taa.
Na kama vipi kama mzima hata chamani za mzima hata. Juzi kama simona jua kali. Au kwa yani ule, kwa hiyo cha msingi hapo ni Mwenyezi Mungu tu kumfanya ni kumwambia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio muweza kila kitu. Kumfanyia ninasema wepesi na kumuondoshia giza alilokuwa nalo. Unajua wanasema mtu yote ambaye ni mwenye kitu atakiwa afanyiwe wepesi tu. Na aende kule Dube mfano, aende kule kwenda kumloga mtu, oh, nakuja hapa nataka sui fulani, mguu upite, a. Anakwenda kule kujitayarisha yeye mwenyewe. Kujiondoa yale mikosi aliyokuwa nayo. Na wala ambii fulani kakuchezea, wala ambii hivyo. Kwamba tu yani unajua nyumba yako, hawezi kuambiwa hivyo. Hiyo ubaya wa mambo haya ya wachezaji haya, waweza kukuta sengine namba 8 ndio anakufanyia mambo haya.
Wasa sitoka mwenzio juu. Hiyo mpira wa ajabu eh. Mimi nakumbuka zamani katupa katujao. Kuna mtu mmoja alikuwa fullback. Fullback yani fullback. Sasa kwa siku teacher akamtest akamweka striker mazoezini. Kocha akamjaribisha tu akamweka striker mazoezini. Kwa hiyo kumpanga mazoezini, akamweka striker mzuri akanafunga mazoezini. Ah basi itakuwa namba huku mbele kwa kwanza sasa hivi. Basi yeye ikamjia ile striker ile. Sasa hiyo kuna makonta tupo pale ndo namba zetu nini. Alafu tupo wengi kule juu. Kwa hiyo kumjia tuanza vipi wanaweza tuarusha. Sikio bana, mtu aingia magetoni kwa mshikaji kakutana na mbonge mmoja wa elizi hapa kakuta. Kocha kabidi yake kikao, jamani. Msirogane nyewe kwenye mtaniulia timu yangu. Bora mtu aniroge mimi ili nimpe namba. Yaani bora mtu mroge kocha akupende. Lakini unapomroga mchezaji mwenzio unarostisha timu. Timu inarudi nyuma maana yake, sababu mfano leo hii haya ingekuwa mambo ya Ulaya hapo. Zizie Madrid ile anataka Champions League, unamloga Ronaldo. Atafunga nani magoli? Makomoko hivi hiyo urekodi viangalia hali. Haya Argentina huku si naye nani yule Martinez ndiye akamloga Messi. Haya nani angefunga magoli? Umeona vitu vingine vilivyo? Kwa kuna mambo bora umloge na niliu Carlo Ancelotti akupende tu, akupange. Mwisho tuseme bana kama sio Carlo Ancelotti basi itakuwa Vinicius. Hadi tuseme hivyo kuliko ukamharibia mwenzio, kwa sababu unapomharibia yule umharibia mwenzio, unaiharibia timu, kwa sababu timu imewekeza kuamini kwamba huyu atatupa kitu na kweli ndicho kitu anacho. Wewe unapoenda kumrostisha yule, maana yake unarostisha timu. Sema mzuri, kwa sababu zingine unakuta wewe una mapungufu kibao nayo. Mwingine kuna mwingine tena yeye, sengine mwingine fullback kabisa, mwingine kiungo kabisa. Na ukikaa nao watu ndo unajua hivi vitu, sababu wanakusimulia mambo, mtu anakusimulia kabisa. Mtu anakusimulia kabisa bana, una hiki una hiki, mimi sielewi, naona kabisa mipango hata sielewi. Na hapo watu ambao wanakumbuka zamani, yupo mtu anakumbuka zamani kidogo, ilikuwa hii klabu ya Yanga zamani kidogo, afu wote walikuwa viungo wale. Basi mshikaji kweli siku hiyo wako wameenda kucheza mechi Mwanza na Toto, ikabidi mwalimu sasa ampange kwa umeumia wale ndo katoka kupona huko, akapoa jezi bwana, utaanza namba 8. Kitendo cha anainuka akachukua jezi tu, yeye anainuka tu, msuli hapo hapo kaustoa msuli cha hapo hapo msuli umemkamata, akachukua jezi akamtupia yule kiungo ambaye inasemekana ndo amfanya mambo, akamwambia bro, cheza yeye basi ufaidi. Unaona mambo jamaa simulia, mshikaji akabaki mnyonge. Na huyu jamaa ambaye hivyo mpaka sasa hivi yupo naye ni kocha pia sasa hivi yupo. Kwa hiyo watu wa mambo yapo. Shona bwana, yani katika mpira watu wazungukana sana mambo. Wanafanya sana naniliu mambo ya ajabu ajabu. Kwa sababu kila mtu anataka alinde mkate wake. Sasa ilivyo yani unaruhusiwa kujikinga mwenyewe, kuomba dua zako kwa ajili ya Mungu akuepushe na hasadi na husda, lakini sio kwenda kumkandamiza mwenzako, kwa sababu kama wewe vile unavyotaka kutafuta riziki yako ule na familia yako, na yule pia ana riziki yake. Na yupo mchezaji mmoja muungwana sana mchezaji, mimi na vitu vingi hali kaunga ngano. Huyo mchezaji alishakwenda kwa mtaalamu akaambiwa mtu fulani ndio anakufanyia mambo, na hapo hutocheza mpaka huyo mtu aondoke au wewe uondoke. Basi yule mtaalamu akamwambia, lakini kuna option hapa, tumkate miguu, mfano yani umtengeneze kibuyu tu. Huyu jamaa akasema haiwezekani, huyu riziki yake wamwache tu, tukimkata miguu maana sasa atakula wapi na haya maisha yake. Yaani mwana alikuwa na huruma mwenzie, na kweli Mwenyezi Mungu kampa kubwa, yani hiyo timu ilimwacha, lakini Mungu alimpa kubwa zaidi ya hilo, kampa. Sababu gani? Ile huruma tu alifanya pale. Mwingine akasema buyu buu kama tende ile hapa liponi, urudi tena uwanjani.
Baya ubora.
Na watu wanaweza hivyo vitu. Ushaona watu wanaweza hivyo vitu. Watu wana roho ngumu. Kuna vitu imezaliwa huko, haimjui Mungu, vitu imezaliwa huko, haijui binadamu ni nini. Kitu na roho mbaya, afu napata nafasi nakuja Yanga. Au mwingine anakuja Simba na kudada kimi na kwa wewe ne. Nipotoka mimi huko pagumu. Anakupoteza tu. Akutoa kwenye timing, haiko hivyo. Tunane huruma kibinadamu. Tunane huruma kwa sababu ile ni faida na manufaa ya timu, sio tu wewe binafsi.
Kwa binafsi tutakuwa chochote peke yako timu nzima. Uwe beki wewe, winga wewe, haya tutakucheza cheza wewe sasa. Haiko namna hiyo, wewe onyesha uwezo wako, jikinge tu kwa maslahi yako mwenyewe, jiombee dua, sio na hasadi nini basi baada hapo kiwango chako ndio au la uwezi basi kampiga kibuyu mwalimu huko. Akupende nini? Awe nakupanga basi, uwe na love nini. Na hata mwalimu mwenyewe pia huwa ataangalia muda mwingine anaweza kamloga na kwa haja jamani kweli umenoga, lakini ndio hapa na naangalia nani ambaye anaweza kanifaa zaidi, bwana hali nzuri.
Kwa fomu ya Simba Ricardo, unazungumziaje
Toa damu leo.
Simba Sports?
Fomu yake. Haya. Unajua Simba, unajua kuna ubora alafu kuna kupata tu ushindi. Shama nzuri. Simba bado kwa ule ubora ambao Simba tunafaa. Unajua kuna wakati usiseme tu Simba bana timu nzuri hizo nini, bado yani wamejitahidi, wana wachezaji wazuri ambao yani hawana quality kubwa, ila wana wachezaji wazuri, na sio wazuri wote katika wale ambao wasajili, wapo ambao wanaweza wakaanza kujenga timu kupitia wale baadhi, na wakaleta wengine ambao wenye ubora zaidi, timu ikawa imara zaidi. Yani wapo. Ndio maana sasa mwalimu wao ana option, aliweza akampanga huyu, kisha akampanga huyu, na bado timu ikafanyaje? Ikapata matokeo mazuri. Ila tu performance inakuwa kuna wakati inakuwa haiwi katika ubora wake, si ndio? Kwa katika hizi mechi mbili ziwi ya Mwanza pamoja na hapa, Simba wamevuna alama tu, lakini performance bado. Lakini ni kawaida katika mpira, kwa sababu timu yote inajitafuta. Cha kwanza, najua Simba ukiangalia haitafuti kucheza mpira mzuri kwanza, wala haitafuti kuonekana wao ni wabora kwanza. Wachotafuta wao ni kurejesha mataji yao. Mimi nakuwa nawaelewa na inabidi hapo waelewe mashabiki. Wachotafuta wao Simba ukitazama ni kurejesha mataji yao, kwa sababu unaporejesha mataji ndio unaweza ukashusha pressure ya msimu unaofuata kucheza vizuri katika ligi. Msimu mzuri kama chofanya Yanga. Sasa lakini ukiwa bado huna taji, ni ngumu sana kuamini kwanza katika kujenga muundo, timu icheze vizuri, yani ni ngumu sana. Utaamini kwanza kwamba tufanye mkakati aina yoyote, hayo mengine yataongeleka huko baadaye. Ndio maana jana ukiangalia mchezo jana, Simba amevuna tu alama, lakini sio Simba ile ambayo tunaifahamu sisi. Benjamin Mkapa ule mpinzani anapelekwa ambush mpaka akasema ya unabaki tumekuwa madawa nini? Ile ambush ambayo anafanya jana, ule moto ambao anapelekewa. Lakini jana kwa kabisa jamaa walikuwa kama wapo nyumbani nao. Yaani kama sio uzembe wao penalty ile, maana sasa hivi zingekuwa mawili sare. Kama sio sare basi kuna nafasi ambayo wengine ambao walipata jamaa alifanya uzembe, tukisema Simba sasa ikafungwa 2-1. Lakini jana ukiangalia Simba hata zile nafasi kutengeneza ni ahlab sana. Si Simba ambayo naijua mimi ambayo ikicheza kimataifa unakuta yani wanakosa magoli tu. Tumeona Simba na kina Al Ahly hapa na kina Wydad, unaona jinsi wanavyokosa magoli wao. Mpaka wanasema Simba anakosa magoli. Lakini jana haikuwa hivyo, nafasi zilikuwa chache sana ambazo Simba wamezitengeneza. Lakini nafahamu kwa sababu hiki ni kipindi ambacho cha kuvuna alama ili urejeshe kile ambacho ulicho. Lakini ukiangalia timu yao wamepata vijana wazuri katika 20 basi wapo 8 mpaka 10 ambao wanaweza kuunda timu bora ya misimu inayofuata. Kwa hiyo kuchobaki hapa sasa inatakiwa wasiende tena na kusajili kwa miemko. Yaani hapa takiwa sasa toa mtu weka mtu. Toa mtu weka mtu. Unajua zile usajili hivyo. Wasifanye tena kama mwanzo zile 10 10, toa mtu weka mtu. Kwa hiyo toa mtu weka mtu manake unafanya maboresho mazuri kwa wale kuwepo, maana utabaki na bora na ataingia bora zaidi. Lakini wewe sema tu utoe tena 10, ongeza tena 10, bado utabaki katika engo ile ile vile vile, yani kesi utakuwa tu unaanza. Lakini ukiangalia wapo kwenye ushindani vizuri, bado wana nafasi na wao kama kuwa mabingwa, hiyo nafasi wanayo na ubora wao upo, lakini huwezi kupima ubora wao walivyokuwa Yanga, ila kwa wengine mbingu na ardhi wameacha mbali sana wengine. Kwa naamini wanaweza wakapata kitu katika msimu huu kwa timu waliokuwa nayo.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Misi Gamondi wako sawa ama tuendelee kumpa muda German Machine?
Kwa yani ukiangalia Yanga ni ile ile ya Gamondi. Ile performance ya juzi ni vile vile kama ilivyokuwa performance ya Gamondi katika zile mechi mbili.
Ushaona nzuri eh? Afu huwezi kumlaumu mwalimu ambaye amekuja katikati, yani msimu upo, yani upo robo yake kidogo, kwa sababu hajakuwa na pre-season nayo yule, alikuwa ni mwalimu mwingine mwenye pre-season, yeye kaja kapewa timu, ndio maana kikosi ambacho chokipanga ni kile ambacho chokipanga Gamondi. Mara nyingi mwalimu akishakuja toka kama hizi anaombaga tu first 11 ya mwalimu, anaomba ripoti ya mwalimu wake, mwalimu alipita. Anapita kwenye, yani anaishi kwenye ile ripoti. Kuanzia kimfumo anaishi kila kitu. Sababu gani? Kwa sababu yeye ukiangalia toka achukue timu Ramovic, si ndio? Anakuwa siku ngapi? Anakuwa na siku 4, siku 5, 6.
Siku sita.
Na kwa bahati mbaya katika sita hizo kuna baadhi ya wachezaji hakuwepo nao. Sio nzuri. Sasa utaona vipi mwalimu? Bado. Bado yani kuna mechi zipo za kusema mwalimu atakiwa alaumiwe. Bado yani hata juzi ukiangalia Yanga unaona kabisa kama Yanga imecheza kutokana na ripoti. Yaani mwalimu kacheza kutokana na ripoti iliyoachwa na Gamondi. Ndio maana ukiangalia ile Dube, Pacome, Max Nzengeli, Aziz Ki. Kama nikopo Aucho pangeanza Aucho, Mudathiri, mwana kama nikopo na Boka angeanza Boka ya Ukwasi, hapa angecheza yule Jobu yule. Lakini ingekuwa kama ni mwalimu tungesema tungemwona Mwamnyeto, Shabo, tukisema mwalimu kweli, mwalimu mpya Mkude. Lakini wote hatujaona yale. Maana yake mwalimu pale kafuata ripoti. Na ndio tukifahamu. Ni marekebisho machache sana mwalimu anaweza akayafanya tena ya kimbinu. Sio bwana eh? Lakini mara nyingi kocha akishachukua timu huwa ambaye amekuta katikati huwa anaondoka na ripoti ya mwalimu ambaye aliondoka. Ndio maana nakuta timu zote duniani moja ya ripoti kikosi kinachokuwa kinachoanza ni nani, na kiangalia anaangalia asilimia kubwa katika chaji ambayo alikuwepo nani alikuwa anacheza sana, ndio anaangalia hivyo, kana na huyo na huyo, okay, hii ndio ilikuwa timu yake. Mfumo anaangalia mfumo gani ambao waliuzoea ni 4-2-3-1, okay, atakuja na mfumo huo kwanza. Alafu sasa kila anavyozidi kwenda sasa, anavyoona mazoezini ndio yeye anavyozidi kubadilisha sasa aina ambayo anaitaka yeye. Ushaona nzuri. Ndio maana makocha wengi sana wanapenda sana kupata pre-season. So pre-season unaandaa kilicho chako. Lakini katikati ya msimu inabidi ufuate system ya yule mwenzako huku ukiendelea kubadilisha timu kidogo kidogo. Na ndio maana nataka kuangalia juzi naona kabisa kama bado ilikuwa ni style ile ya Gamondi. Sio nzuri eh? Kwa mwalimu ule mwalimu ndio bado yupo sasa kwenye kuchange gia kidogo kidogo, mwisho wa 12 akamue ngoma hiyo ondoke zake. Asante. Nafanya mazinga umbo kaka.
Sawa, Ricardo, moja ya kudere yako ni kutaka kumsaidia Prince Mpumelelo.